Niko sure unaweza iflip.
So je, inapoteanga na time.
Eh,
Bado ukicheki skit zangu za 2017 huko hizo matime.
yes.
Iko na hiyo uko store.
So don't tulienda, nili grow up in nilianza Meru, then after post election tukakuja Nairobi in 2011, 20 208 huko.
Yeah. Okay.
2011 sasa dada akapelekwa Mombasa for work, tukahamia huko.
Buda alikuwa nadu?
Buda alikuwa microfinance, I think something in finance, I don't know. Kuna sacco ilikuwa inaitwa sijui Wanandege Sacco something. So alikuwa na working, ilikuwa subsidiary ya Kenya Airways.
Okay.
Mm.
So akapelekwa, wakafungua branch Mombasa, akapelekwa huko as a manager.
Oh, wana ndege, okay.
So after huko, after saa kazi yake sasa ikaishia huko, tukaenda sasa Eldoret. Hiyo ya nia akamalizana nao, tukaenda Eldoret for
Yeah. Unajua vile Ian alikuwa amekuinterrupt stori za Changamwe. Akisema juu utaona ocean, kuna nafikiria tukiona ocean lazima uchanganywe. Nilikuwa nafikiria hizo ndio nataka kutoa. So, but ulienda LD ukiwa how old?
Tukahamia LD sasa nikiwa form 3.
Oh, okay.
So mind you, niko shule Coast, nilikuwa nasoma Kenyatta High School Mwatate, it is in Taita Taveta.
Okay.
So singe switch shule, so ilibidi nilikuwa napiga hiyo safari nikienda shule natoka 12. Tuseme kama naenda shule kesho, nafaa kwa shule kesho, natoka midnight leo.
Mm.
Nifike Nairobi kwanza, then I get another car to Voi, because Voi and then huko, unaona?
Mm.
So after hapo sasa COVID came, and then sasa ndio eventually akaamua sasa yeye amechoka na maisha ya kuzunguka, acha ende Meru. Tukahamia sasa Meru. So as ilikuwa sasa tutaenda Meru, mimi nikikuja sasa kampo.
Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause nini, but nini, si ulianza ku content create ni 2017, eh?
Okay.
2017, yeah. Nikiwa form 2.
2017, hii time uko wapi?
Niko Mombasa at the time.
Oh, Mombasani.
Yeah, niko Mombasa. Actually the first nini nilifanya in comedy ni stand up. Hakuna mtu alicheka, ilikuwa high school.
Oh, okay.
Zile zenye ilikuwa mbaya.
Mm.
Ulidu joke gani kwani? Uko na bonga jeni?
Sasa hiyo time sikuwa na jokes, hata niliambia YY, nilienda nikachukua jokes za YY juu nilikuwa na watch Churchill sana. Sasa ni ile ujui unaandika joke, ujui structure ya joke, ujui inaandikwaje.
Yeah.
I'm just 14 ama 13 hapo.
Delivery.
Mm.
Si mimi nikaenda tu nikachukua jokes za YY, nakwambia kuna mtu alicheka. Sasa shule yetu kuna kwa na hii kitu inaitwa cultural day. So kulikuwa na houses, kuna Simba nini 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 nini. So mnafanya item. So mimi nikafanya stand up ya house yetu. So we mwenye umekuwa wa mwisho kwa stand up, watu wakuita, we mwenye umekuwa wa kwanza watu wakuitangi comedian. Mwenye umekuwa wa mwisho ndio kila mtu atakuwa unapatana naye anakuambia, "Ah, comedian, tuchekeshe."
Yeah, oh shit.
So I went home for fees, I didn't come back until the next year.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Hii kwa term gani?
Ilikuwa term 3. Sasa ni leo niko home, mzazi ananiambia, "Ah, fee nimepata, si urudi shule." Namwambia sasa hata tunaenda kufanya nini? Watu wako games, sasa tulimaliza exams, juu sitaki kwenda huko kutroliwa.
Okay.
Na sasa vile ulirudi au kurudishwa nyuma?
Sasa no, no, no. Ilikuwa literally.